Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wananchi wametoa hisia mseto kuhusu Rais William Ruto kushambuliwa na hadhara inayosuta viongozi alioandamana nao kwa madai ya kufeli kutekeleza maendeleo tangu wachaguliwe. Visa vya hivi punde ni mikutano ya kaunti ya Kericho na kaunti jirani ya Bomet, ambapo mikutano hiyo ilitatizika kwa muda baada ya kuzuka sintofahamu iliyochochea naibu Rais Rigathi Gachagua kufoka na kuwataka wananchi kutulia. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Hapana, sema jambo. Hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho.
Ndiyo majibizano yaliyoshuhudiwa katika ziara ya maendeleo ya Rais William Ruto katika kaunti za Kericho na Bomet, ambapo wananchi walifoka dhidi ya magavana Eric Mutai wa Kericho na mwenzake wa Bomet Hillary Barchok, wote wakifokewa na wananchi machoni pa kiongozi wa taifa William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
Sio siku yangu.
Hatua ya wananchi ilimkasirisha naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliwasuta viongozi wa eneo hilo. Aliwataja wanatumia vijana kuharibu mikutano ya kuleta maendeleo.
You people from Rift Valley, I want to appeal to you, don't take the presidency for granted. Mimi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. Na msichezee. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo. Mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya?
Wananchi kote nchini wametoa hisia mseto kuhusu utendakazi wa viongozi mbalimbali na jinsi wanavyoshambuliwa hadharani wakati rais anazuru maeneo hayo. Aidha, wamewataka viongozi hao kutekeleza wajibu wao ipasavyo kwa kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Viongozi wamekuwa wanakuwa heckled kwa sababu ya kazi duni ambayo wanafanyia wananchi. Well, let us do what is required for the common mwananchi. The way we told them during campaigns, let us do the way it is.
Wananchi sisi ndio punda, na punda akichoka saa zingine mzigo ukosa kufika. Sasa kama ulitutumia kama ngazi na umetutupa ukaruka kwa punda, punda imechoka.
Aidha, baadhi ya wananchi wanamtaka rais kuepuka siasa hizo, wakisema yeye atimize alichoahidi Wakenya pamoja na kutoa mwelekeo kwa viongozi walio katika kaunti mbalimbali nchini.
Kama yeye ameenda kule, mambo na gavana Bomet inaleta shida. Yaani wamesahau ya kwamba siasa iliisha, tunangoja 2027. Ningeomba Bwana Rais, wewe fanya kazi yako ile tuahidi ya kwamba Biblia ukiweka chini mambo inakuwa mzuri.
Kadhalika, wananchi hao wameunga mkono hatua ya serikali ya kupigana na utumizi wa mihadarati nchini, wakisema taifa sasa litapiga hatua kimaendeleo.
Stress. Ilikuwa ukiwa na stress, unaenda kunywa pombe kidogo, unakuja umerelax. Lakini juu mnamwaga pombe, mumefungia watu wataki wakunywe pombe. Sasa watu sasa wako mind yao ziko sober. Na venye ziko sober, they want just sasa wanamonita kazi yenye mnafanya. Chenye wanaona yenye mjafanya vizuri ndio wanafanya nini? Wanaheckle hao viongozi.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.